Ibada kwa waathiriwa wa maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika kaunti ya Pokot Magharibi imefanyika leo katika uwanja wa Makutano mjini Kapenguria. Zaidi ya watu 50 waliaga dunia katika mkasa huo uliowaacha mamia wengine bila makao. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi anaungana nasi moja kwa moja kutoka Kapenguria kwenye ibada hiyo akituarifu zaidi. Collins Shitiabayi, mpaka kufikia sasa kunaendelea nini?
Nimrod, ukiangalia nyuma yangu kwa sasa ni ibada ambayo inaendelea, japo kuna mvua kubwa bado inaendelea kunyesha katika eneo hili katika uwanja wa Makutano mjini Kapenguria. Itakumbuka ni ibada ya wakfu kwa wale waathiriwa ambao waliaga dunia kufuatia mvua kubwa ambayo ilinyesha katika eneo hili siku 24 zilizopita, ambapo ajali ama mkasa wa maporomoko uliweza kutokezea katika maeneo ya Parua, Nyarukulian na Tamkal. Hapa nyuma yangu ni miili ya watu 25 ambayo imeweza kuletwa katika eneo hili, kwani ni miili 40 iliweza kupatikana baada ya mkasa huo, na ni miili 40 iliweza kupatikana, na hapa ni miili 25 ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria na pia katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Bado kuna mwili mmoja ambao bado unaendelea kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale baada ya mwili huo kukosa kutambulika, na inasemekana kwamba ni ya msichana wakati wa miaka 14 na 16, na inasemekana kwamba msichana huyo huenda alikuwa anatoroka ndoa za mapema. Hadi kufikia sasa, kama nilivyokuwa nimeelezea mtazamaji wetu hapo awali, ni kwamba japo ni ibada ya wafu inaendelea kufanyika katika eneo hili, wale ambao wamefiwa wana ugumu kidogo ya kuweza kufikisha miili hii katika maeneo ya mashinani kutokana na barabara mbovu. Na hadi kufikia sasa ripoti ambazo pia tunazipokea inasema kwamba barabara kuu ya kutoka Kitale kuelekea Lodwar katika eneo la Ortum imekatika. Hivyo basi ni mojawapo ya barabara ambayo inaelekea katika maboma ya wale ambao waliaga dunia, na itakuwa vigumu kufikisha miili hii katika maeneo hayo. Na viongozi sasa wanaitaka serikali kama inaweza kutafuta ndege ya kijeshi ili kuhakikisha kwamba wale ambao walifiwa wanafikisha miili ya wapendwa wao katika maeneo hayo ili kufanyiwa mazishi ya heshima. Pia niliweza kuzungumza na baadhi ya wale waathiriwa ambao walikuwa wanapiga kambi katika shule ya msingi ya Paro katika eneo la Sigor. Waliweza kusema hawatarejea katika mashamba yao kutokana na kumbukumbu waliopata kutokana na mkasa huo. Sasa pia mahali pa kuzika miili hii bado ni changamoto kwa wakazi hawa. Kwa sasa aliye sakafuni ni askofu mkuu wa jimbo la Kitale wa kanisa la Katoliki, Askofu Maurice Glory, na pia viongozi kadhaa tayari wamefika hapa ili kuhudhuria ibada hii, akiwemo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Pokot Magharibi Lily Chepochepkai, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, mbunge wa Kacheliba Mark Lomunokol, na pia mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing ambao wanahudhuria dhifa hii. Wote wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inaondoa wale wakazi ambao wanaishi katika maeneo hatari na inawatafutia makazi mbadala ili kuhakikisha kwamba siku za usoni mkasa kama huu hautokei. Na pia wameitaka serikali kuhakikisha kwamba inapanda miti katika maeneo hayo. Kutoka kwangu, naendelea kufuatilia swala hili kwa ukaribu, na pia kukatika kwa barabara katika eneo la Ortum ambayo ni barabara kuu ya kutoka Kitale kuelekea mjini Lodwar, na tutakuwa tukiangazia taarifa hizi. Nimrod.